Kwenye taarifa za michezo, wachezaji 10 kati ya 12 ambao walitoa dhahabu katika mkondo wa Singapore Sevens wataiwakilisha Kenya katika mkondo ama mikondo miwili ambayo iliyosalia ya msururu wa raga ulimwenguni. Na kama Moses Wakhisi anavyotuarifu, mkufunzi Benjamin Ayimba ana imani kuwa kikosi chake kitakuwa na matokeo mazuri huko Ufaransa na Uingereza.
Baada ya kikosi cha raga wachezaji saba kutoa ushindi katika mkondo wa Singapore kwenye msururu wa raga ulimwenguni, ingali mashabiki kadhaa wa raga nchini wanasherekea, lakini wachezaji wako imara na tayari kuwakilisha Kenya katika mkondo wa Paris na ule wa London. 10 kati ya wachezaji 12 waliowakilisha Kenya katika mkondo uliopita wanasalia kikosini, huku Alex Olaba akirejea kwa mara ya kwanza msimu huu pamoja na Billy Odhiambo ambaye alikuwa akiuguza jeraha.
If you've observed in the season, we've always exposed a new player, and Olaba is the ninth player we're exposing this season. So it is just his time to get exposed and see what it is that he can offer.
Andrew Amonde anasalia kuwa nahodha wa kikosi huku Collins Injera akiwa msaidizi wake. William Ambaka, Oscar Ayodi, Humphrey Khayange, Augustine Lugonzo, Nelson Oyo, Sami Oliech, Robert Aringo na Frank Wanyama wanatarajiwa kubobea kikosini.
We know it won't be easy, it's hard work. Our expectations are very high, and it's something we might even fall short, we might even not win anything, but it's something that we have taken in consideration. We have worked very hard. We know we can do it. We are going all out for it.
Waendelee kutusupport. Si kazi rahisi, but we'll make sure hatuja disappoint.
We are very blessed to have a team that is focused on getting the job done. And so far we are quite happy that what we brought together is a team that we can rely on, both as the management and as a union.
Kikosi cha Shujaa kitasafiri siku ya Jumapili kuelekea Ufaransa, huku wachezaji Jeff Oluoch, Alvin Otieno na Bush Mwale wakiwa miongoni mwa wachezaji wa akiba wasiosafiri. Moses Wakhisi, KTN Michezo.